Kama kitabu cha Orchestration kimeandikwa na Dr. Forsyth, au ukisoma research ya Annamalai University iliyoandikwa na Dr. KC Singh, umegundua kwamba kuna baadhi ya miziki ambayo unapoiexpose kwenye balsam plants, mimea hii inasababisha kuchochea seli zile ambazo zinatoa maua, wanapata maua, inachipua maua yenye harufu nzuri zaidi unapopiga mziki, lakini sio rock music, mziki wa kina Mozart, Johann Sebastian Bach, kina Wolfgang Amadeus Mozart, kina Chopin, kina Friedrich Handel. Kuna miziki ambayo inatibu wagonjwa wa dementia, usahaulifu. Bibi yako yule kama hakumbuki majina ya watoto wote, lakini kuna baadhi ya mziki ukimpigia alikuwa anausikiliza, kumbukumbu zinaanza kurudi. Nani aliopa uwezo mziki kufanya mambo hayo? Hebu imagine wewe unapiga mziki, maua yanachipua pale. Hiyo ni nguvu ya binadamu. Tunarudi kwenye swala la msingi ambalo hujaniuliza, what is the origin of music?
Twende hapo.
Mungu. Kuna watu watabisha, lakini hawezi kuleta hoja ya kupinga, kwa sababu kama tulivyoona muziki ni nini? Sound. Nani aliumba sound? Kuna binadamu aliumba sound? Aliumba sauti ni nani sasa?
Namna.
Bible iko wazi bana. Daudi alikuwa anapiga kinubi na zumari, sio muziki.
Muziki.
Tunaambiwa siku ya mwisho parapanda litalia. Parapanda unajua kwa Kiingereza ni nini? Ni trumpet. That's a musical instrument. Yani music ni part of life. Kuna rafiki zangu mimi wa Kiislamu wakorofi kidogo, wanaambia mziki haramu. Nikamwambia mziki gani sasa? Sasa si kila mziki haramu, kwa sababu kama mziki haramu tusingekuwa tunaimba kila siku madrasa sala albadru alaina. Wewe unaijua hiyo haramu ile?
Eh, najua. Sio alama.
Si walimwimbia Mtume wakati anaingia viunga vya Madina? Kwa nini aseme hey, smut haram, haram? Kile kinachoimbwa kwenye mziki kinaweza kukawa haramu, sio muziki wenyewe, kwa sababu muziki wenyewe ni kama chombo tu, kama kisu vile. Ukikatia nyanya tu haramu. Kama unachinjia watu hapo tutakuona mtu ajabu shehe.